Skendo ya Harmonize kuhusishwa kudate na mrembo matata kibongobongo Feza Kessy imezidi kutake over kwenye mitandao ya kijamii and right now mapya yameibuka. Of course macho ya wabongo yalikuwa kwa Feza Kessy wakihitaji kufahamu, je, ni kipi ambacho atakizungumza kuhusiana na yeye kuhusishwa kudate na Harmonize. And right now Feza Kessy ameamua kujibadili jina na kujiita Feza Konde. Bana, noma sana. So mimi nitakusanua kila ambacho kinaendelea, lakini nachokuomba usubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Anyways, kupitia Instagram account yake official kabisa, mwanadada Feza Kessy alipata kupost video hii hapa ambayo unaiona. Okay, ni video ambayo ilikuwa inamuonesha akifanyiwa makeup, lakini pia Harmonize alikuwepo. I think hii ilikuwa ni maandalizi ya kuelekea location katika harakati za kushuti ngoma ya Wote, hii ngoma mpya ya Harmonize. And of course caption katika video hii ndo ambayo imewashtua watu wengi sana. Ukisoma caption hii inasomeka kama Feza Konde, kama ambavyo unaiona hapo. I think wote tunaiona kwa pamoja. So bwana, hii ikazua mjadala mrefu sana kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia wafuatiliaji wa mastori ya burudani kama namna ambavyo unaweza kuona hapa. And of course watu wengi walikuwa wakisubiria kuona ni kipi ambacho Feza atakizungumza. Ndio nao ameamua kuzungumza mwenyewe wazi kabisa kwamba tumuite Feza Konde, au sio? Lakini hakuishia hapo, kupitia comment section hapo chini akaja akadondoka na kuzidi kuwatoa watu mapovu. Feza mwenyewe comment yake hii hapa, ameandika mtanisamehe, nampenda kweli. So mpaka hapo of course Feza kama Feza ameweza kumaliza ubishi wote kwa mashabiki na watu ambao walikuwa wanahitaji kujithibitishia juu ya hizi tetesi ama fununu, kwa sababu haikutosha yeye kujiita Feza Konde, lakini pia ameendelea kuandika mtanisamehe nampenda kweli, na kuna watu wengi sana ambao wameonekana kumuunga mkono Feza. I mean mashabiki wa Harmonize wamempokea Feza kama shemeji yao sasa right now, na hii ni baada ya Kajala kuondoka katika himaya ya Konde Boy, I mean Harmonize. So Harmonize alianza kwa kujinasibu huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamtajirisha mtoto wa mtu na nini, anampa range mpaka video I mean screenshot za range ambayo anamnunulia Feza Kessy tayari alikwishaitoa Harmonize. So ipo pia katika video zetu ambazo zimepita hapo, unaweza ukacheck out video zetu za nyuma kidogo, then ukajionea kila kitu ambacho kimeendelea kati ya Harmonize na Feza Kessy. Lakini Harmonize na Feza wametrend sana kwa sasa kutokana na kazi ambayo wameifanya pamoja. I mean video mpya ya Wote ambayo Harmonize amemtumia Feza Kessy humo kama video vixen, lakini kilichofanya wa trend zaidi ni kutokana na action ambazo wamezifanya. Of course wamekuwa wakivuka mipaka. Ukitazama video ile, I say noma kweli kweli. Tuishie hapo. Unaweza uka take time ukaicheki ngoma hiyo ya Wote kama hujaiona, ama kama uliicheki na haukuizingatia, basi hebu irudie tena, replay then izingatie, alafu miujiza ya humo ndani bana, utanyosha mikono. Okay, so this is what it is, ladies and gentlemen. Yeah, una maoni yapi kuhusiana na mchongo huu wa Feza Kessy na Harmonize? Una kipi cha kumshauri Feza Kessy? Je, yupo katika mikono salama ya Konde Boy? Kama ambavyo yeye mwenyewe ameamua kujiita right now, Feza Konde. Unahisi kwamba Harmonize atadumu katika hili penzi ama ni aje? Au unahisi kwamba hii ni kiki ama ni serious kwamba ni kweli these guys they are dating? Tupe maoni yako. Okay, lakini usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.